Nasema hivi, uzinzi siyo dhambi, isipokuwa uzinzi ni makosa.
Mambo yao acha dhambi siyawezi. Kuhubiri utakatifu ni kipengele. Kuambia watu wenye michepuko kama walioja hapa kanisani, kuambia waache michepuko. Na hizo sadaka wamepewa na michepuko. We baba, we endelea, mimi leta sadaka na mambo mengi ya kufanya.
Mwingine ni muumini wangu na alikuwa moja ya protocol wangu, alikuwa anakunywa pombe. Sikumfukuza kanisa, sikumtenga.
Mambo zaidi ya matatu manne yapo. Ukombozi wa ardhi maana yake lazima ardhi ya mtu ikombolewe. Vile vile kuna maji ya siku 21 watu wameyachukua leo. Vile vile leo kuna kesi yako imekwisha.
Ni allergy. Kawa natumia dawa za allergy hivyo, dawa za allergy hivyo. Juzi ile ilikuwa kongamano la kwa Mwamposa kule Dar es Salaam, akasema, akaniambia ngoja niende kwenye kongamano. Nikamwambia sawa. Akaenda, akarudi Jumapili.
Kwa Yesu anayeokoa, wala sio mafuta ya upako ya kukanyaga. Yupo Yesu anayejibu.
Kumbukumbu la Torati sura 27 mstari wa 26 imeandikwa kusema, na alaniwe asiyeweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amen. Amen. Asiyeweka maneno yote ya kitabu hiki, asiyeweka yote tayari kwa kuyafanya, asiyeweka maneno yote ya kitabu hiki, asiyeweka yote tayari kwa kuyafanya, alaaniwe, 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 alaaniwe. Hata kama amekula keki kwa mtume alaaniwe. Hata kama amepakwa mafuta ameanguka mapepo amelaniwa. Amekanyaga mafuta ama amepuliziwa pumzi, amenunua kigari ama ameolewa, alaaniwe, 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 alaaniwe. Wameinuka madogo njaa kali kweli kweli, na wana backup na msaada wa mamlaka. Madogo wanajipa majina kila waonayo, wengine wanajisema mitume, manabii ama walimu, wengine wanasema eti kiboko ya uchawi na uganga. Madogo wanaishi kwa ukwasi kwa sababu ya uporaji wanaofanya. Tawala na mamlaka hao wamewasajili ili waendeshe uporaji huo na utapeli. Madogo wanawambia watu wale wote ambao Mungu alisema amewalani waje kwetu, sisi tutawabariki. Mungu amesema yeyote asiyefanya niagizayo hakika atalaniwa mjini na mashambani. Lakini madogo anasema hata kama ni malaya, unadhulumu watu ama kuonea watu, njoo tu kwetu utabarikiwa. Vaa kikahaba uwezavyo kwetu utabarikiwa tu. Mungu anasema usipofanya ni kuagizayo utalaniwa mjini, utalaniwa mashambani. Jirani aliye kati yako atakukopesha, nawe hautakuwa kichwa, bali utakuwa mkia. Lakini madogo wanasema njoo ununue mafuta kwetu tu, njoo ule keki tu, ama ukanyage mafuta kwetu tu. Madeni yote yatapotea na utakuwa kichwa tu, kwa sababu sasa sisi Tuna sauti kubwa kuliko hata hiyo Biblia. Wanasema sasa kila kanisa litajipangia dhambi ni ipi. Madogo wanasema Mungu aliweka sheria ili tufe, na sasa tunaweka pembeni. Lakini mimi nawakumbusha madogo, kama Mungu alisema mtu huyu atalaniwa, mwaidini baraka kwa njia yoyote munayoahidi, ila mtu huyo amelaniwa tu. Atashuhudie kiuni kwamba nimepata hiki, amelaniwa. Anguke mapepo ya kiuni, amelaniwa. Asipofanya yote aliyoagizwa na Mungu kufanya, amelaniwa. Asiyeweka maneno yote ya kitabu hiki, asiyeweka yote tayari kwa kuyafanya, asiyeyaweka yote maagizo ya kitabu hiki, asipoyaweka yote tayari kwa kuyafanya, amelaniwa, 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 oh, amelaniwa, amelaniwa, yeah, amelaniwa. Hata uluke na juu huyo amelaniwa. Badilisha rangi la kopo la mafuta, amelaniwa. Badilisha nguo vaa Kiislamu, amelaniwa. Vaa kanzu, hao watu wako wamelaniwa. Hawafanyi yaliyoagizwa, wamelaniwa. Hawafanyi sheria ya Mungu inavyotaka, wamelaniwa. Hata uninunie, amelaniwa. Wambie wanitukane, ila wamelaniwa. Hao watu wako wamelaniwa. Hata kama serikali inakubakapu, ila huyu amelaniwa, amelaniwa. Huyo asiyefanya aliyoagiza Mungu, yeye amelaniwa, amelaniwa. Paulo anasema katika Galatia 1 mstari wa 8 kwamba lakini japokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubirieni, huyo amelaniwa. Mtume Paulo, kina Yesu, kina Yohana walikemea na kupinga maovu na dhambi zote. Herode alipochukua mke wa mdogo wake Filipo, aliendewa macho makavu na Yohana kwamba hilo sio vema. Mafarisayo na makuhani walipokula sadaka za wajane kwa ulaghai wa kuwaombea maombi marefu ya kihuni, Yesu aliwalipukia kwa sauti kubwa. Yesu alibariki watoto na kubatiza watu wazima, lakini wa sasa wanabatiza watoto na kubariki watu wazima. Kwa mujibu wa Paulo, wote mnaobatiza watoto mmelaniwa. Zaidi hayo, wapo wengine wamekuja na yao nyingine kali, kwani wapo walioanza kusema uzinzi sio dhambi, na wengine wanasema kuhubiri kwangu mimi sikatazi dhambi. Yaani unapokuja kanisani kwangu njoo vyovyote utakavyo, kikubwa tu uje na pesa. Zaidi ya hayo, wapo wanaosema Biblia haijakataza kuoa wake wengi, wanaokataza ni mapokeo tu. Wakati Mtume Paulo anasema hata huyo mmoja uliye naye uwe kama hauko naye, kwa sababu siku tulizo nazo si nyingi. Lakini ndipo madogo wanasema oweni wake wengi tuzaliane sana, kwani huyo Mungu alishapitwa na wakati. Nawaambia madogo, hata kama tawala zina wabakapu, ila mimi nasema mmelaniwa.
Hata kama ni matajiri madogo, Paulo hayo aliyaita mavi. Hivyo ni vya kitambo tu, mmelaniwa. Hata kama kwenye misafara yenu kuna kuwa na vimulimuli, hayo ni ya kitambo tu, ila ninyi mmelaniwa. Munajiita mitume ila mukemei mauaji yanayofanyika kwenye jamii. Munajiita walimu ila mukemei hata rushwa. Zaidi hayo, nyinyi ndiyo munazichochea mamlaka ili kumutesa ama kumua mtu anayepinga dhuluma na uonezi kwenye jamii. Munajaza watu kwenye kile munachoita makanisa ama viwanja vya mahubiri ili kuwaombea malaya na wezi wa mali za umma, ili wajazwe Roho Mtakatifu bila kuacha ubaya wao. Ama munawafundisha jinsi ya kuota ndoto, mukisema ni Mungu anafunua, ambazo kazi yake ni kuwafitinisha tu makazini na kuwaona wazee wenye hali za chini na wafanyakazi wa ndani, kuwaona kuwa ni wachawi kwa sababu ya hali zao za chini. Ama mama mkwe mkimchoka, munasema tumeota ndoto ni mchawi. Wauaji na wezi wa mali za umma munawatabiria baraka na amani, wakati Isaya anasema hakuna amani kwa waovu, na hayo maneno ayasema Bwana mwenyewe. Na Yeremia anasema kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Anasema wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juju, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Anasema manabii wametabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo hivyo tu. Ninyi mutafanya nini mwisho wake? Nasema madogo, hata kama tawala zina backup, ila mmelaaniwa kwa kuhubiri mainjili ya matakataka muliojikokotezea, yanayosukumwa na minja na tamaa zenu za kuwa na watu wengi. Mmelaaniwa, mmelaaniwa, mmelaaniwa. Madogo mupingi rushwa, dhuluma ama maonezi yanayofanyika kwenye jamii. Madogo mupingi wizi mkubwa unaofanywa na vigogo. Zaidi munazichochea mamlaka ili kuwatesa ama kuwafunga wale wanaopinga dhuluma na uonezi kwenye jamii. Ni kweli ni kama munakubalika na mamlaka ziko nyuma yenu. Umelaniwa. Hivyo ni vya kitambo tu, hivyo ni vya muda tu, ila mmelaniwa. Munaendesha kweli magari makali na ving'ora vinawasindikiza, ila bado. Mmelaaniwa. Mmelaaniwa.